Kwa sababu aliumbwa kwa udongo na akafa.
Huyu dada amejibu swali letu, tunampatia zawadi yake. Nde dada, hii zawadi ni ya kwako. Asante sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafi Kalela. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Leo tupo katika kijiji cha Mwenge Mtapika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekuja kuona namna gani watu wanaifahamu dini yao, na hiki ndio kipindi ambacho watu wengi wanamwelekea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tunaamua miezi mitukufu ya Ramadhani tunakuja vijijini kwa ajili ya kuuliza maswali. Mtu akishindwa kujibu apate hamu ya kwenda kusoma, apate hamu ya kuijua dini yake tofauti na miezi mingine. Lakini leo tumekuja kuuliza maswali wakazi wa Mwenge Mtapika. Swali letu la leo linasema hivi: ni nabii gani ambaye hajazaliwa lakini amekufa, na nabii gani ambaye amezaliwa lakini hajafa mpaka leo hii mimi na wewe tunazungumza. Bila kusahau mdhamini wetu ni Kinyope fundi simu, au ni wauzaji wa simu mpya, simu used, lakini pia ni mabingwa wa kutengeneza simu. Lakini pia zinapatikana huduma nyingi sana. Wanafanya top up. Top up maana yake nini? Yaani umenunua simu ni muda mrefu, ina mwaka, ina miezi, umeichoka, unawapelekea, unaongeza kiasi kidogo, unachukua simu ambayo unaitaka wewe kwa kiasi kile ambacho mtakubaliana. Lakini pia wanapatikana Mtimwiba, namba zao za simu hizo hapo chini, wapigie ili uweze kupata huduma zao. Twende tukawasikilize watu namna gani wanavyojua dini yao.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV. Leo tupo Mwenge Mtapika, mtangazaji wako ni Jongo au Aba Ithnaini, na kama kawaida tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hapa tupo na ndugu zetu. Kila mmoja katika hawa tutamsalimia, tutajua jina lake, lakini pia tutaingia moja kwa moja katika kipindi. Ndugu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina unaitwa
Naitwa Sheikh Osman.
Sheikh Othman.
Sheikh Osman.
Naam, umefunga?
Nimefunga.
Naam, asalamu alaykum Sheikh.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa
Naitwa Marjani Saidi.
Majali Saidi. Umefunga Sheikh?
Nimefunga she.
Naam, mzee, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali? Vipi hali zaidi?
Safi, hali vipi?
Safi. Kwa majina unaitwa
Naitwa Musa Bishehe.
Musa Bishiri.
Bishehe.
Mishehe.
Bishehe.
Bishehe, Musa Bishehe.
Yeah.
Naam, asalamu alaykum Sheikh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Salama.
Kwa majina unaitwa
Shamuuni Nurdini.
Shamuuni.
Nurdini.
Inshallah. Naam, hawa ni Waislamu ambao tumekutana nao hapa katika kijiji hichi cha Mwenge Mtapika. Mashekhe, mimi nina swali ambalo kwamba nitakalouliza nitampatia zawadi kwa yule ambaye kwamba mwenye kujibu lile swali. Na swali hapa, swali la kidini kidogo la kisheria, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa subhana atakayemjalia kujibu hili swali nitampa futari hii, na atakayeshindwa basi inshallah tutampa elimu, kwa sababu wanasema al-ilmu yazku ala al-infaq, elimu inakuwa kwa kuifundisha. Kwa hiyo swali nitakalouliza atakayejibu nitampatia zawadi, na kama tutashindwa basi tutawasaidia, tutawapa elimu ya swali hilo. Swali linasema hivi: ni nabii gani ambaye amekufa na hajazaliwa? Lakini pia nabii gani ambaye kwamba amezaliwa hajakufa mpaka hivi sasa hivi? Sheikh Marjani, swali langu umeelewa?
Nimelielewa.
Tutajie nabii.
Umesema kuna nabii ambaye amekufa lakini hajazaliwa. Yaani amekufa lakini hajazaliwa. Na nabii gani ambaye amezaliwa na hajakufa? Kiukweli kwa ufahamu wangu, nabii ambaye amekufa na hajazaliwa hayupo.
Naam.
Na kwa uelewa wangu, nabii ambaye amezaliwa lakini hajafa hayupo mpaka sasa, sijawahi kusikia kwa kweli.
Naam, mzee wangu swali umeelewa vizuri?
Yaani nimelielewa.
Naam, unaweza kutusaidia majibu?
Na majibu yake kwa imani yangu na kwa imani ya dini yangu inasema kama kwamba hakuna mtu huwezi kufa bila kuzaliwa na huwezi kuwepo bila kuzaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo jibu liko pale pale kwamba hakuna nabii ambaye hajazaliwa na hakuna nabii aliyekufa ambaye hajazaliwa.
Ndugu yetu, swali umeelewa vizuri?
Nimeelewa vizuri.
Umeelewa vizuri kabisa.
Nimeelewa vizuri.
Unatusaidia majibu.
Na mimi kama walivyosema wenzangu kwamba hamna nabii yoyote ambayo kwa ufahamu wangu kwamba nabii hajazaliwa alafu amekufa, hayupo kwa ufahamu wangu.
Naam. Ndugu yetu pale na wewe?
Mimi naona hakuna nabii aliyozaliwa. Rudia kwanza swali lako.
Swali linasema hivi, ni nabii gani ambaye hajazaliwa na amekufa? Lakini pia nabii gani ambaye amezaliwa na hajakufa mpaka sasa hivi?
Jibu lake silifahamu.
Fahamu. Basi inshallah ndugu zetu wanasema jibu lake hajafahamu. Mzee wangu hapa pamoja na Marijani na ustazi pale, wao wamesema hakuna mtu ambaye kwamba hajazaliwa duniani, lakini pia hakuna nabii ambaye kwamba yupo hai mpaka hivi leo. Kwa majina unaitwa?
Nomani Bakari Jongo.
Bwana Nomani Bakari Jongo, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Inshallah.
Na sisi leo hapa tuna swali ambalo kwamba nakuuliza, ukifanikiwa kujibu nitakupatia hii zawadi hapa ya tambi, lakini pia ukishindwa nitakupa elimu nyuma ya kamera. Swali langu la leo linasema hivi, ni mtume gani ambaye amekufa hajazaliwa, lakini pia mtume gani ambaye amezaliwa na hajakufa? Swali umeelewa kidogo?
Swali nimelielewa. Inshallah naweza nikalijibu au nikakosa kulijibu.
Ndio.
Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
ndio alikufa na akafufuka.
Amefufuka Mtume Muhammad
Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
alitunukiwa kusema amekufa, lakini Mtume Muhammad hajakufa sallallahu alaihi wasallam. Ili inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad yupo na mpaka leo ndio bado yupo katika sifa zake, tunamsifia mpaka leo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sija hapo kidogo nilipotea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema alikufa hapo akafufuka. Nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa siku kama leo kunifika maustadhi kama nyinyi. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu bado tunaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpaka leo bado tunamfuata.
Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unasema bado hajakufa, bado tupo naye.
Bado tunaye Mtume Muhammad.
Huyo ndo mtume ambaye kwamba hajakufa.
Hajakufa mtume.
Lakini pia swali langu lingine nikakuuliza kwamba mtume gani ambaye hajazaliwa na amekufa?
Mtume aliozaliwa.
Hajazaliwa na amekufa.
Na amekufa. Mtume Nabii Yusuf.
Nabii Yusuf. Haya, asante sana. Kwa majina umesema unaitwa nani?
Norman bin Bakari.
Norman bin Bakari.
Naam.
Haya, asante sana kwa ushirikiano. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV. Hapa tupo Mbonde. Hapa tupo Mbonde na hapa tuna vijana hapa kibao, hebu tuwasalimie kwanza. She
Kwa majina naitwa Dula, jina la mtaani Dula Chafu.
Kwa majina naitwa Elias.
Kwa jina naitwa Kenneth Evans.
Kwa majina naitwa Alex aka Goa.
Kwa jina naitwa Lawrence aka Toyo B.
Kwa majina naitwa Sharafi Yusufu Muluta aka Ali Mtombaga.
Kwa majina naitwa Mashono Boy.
Kwa majina naitwa Daniel Changu Master.
Bana, umesema ndo nani?
Mimi ninaitwa Sharafi Yusufu Muluta.
Bwana Sharafi Yusufu, wewe ni Muislamu? Na huu ni mwezi mtukufu Ramadhani.
Ndio.
Umefunga?
Kwenye kufunga hapo sasa.
Kipengele. Lakini unajua kama huu ni mwezi mtukufu Ramadhani.
Nalijua.
Unaonaje Ramadhani ya mwaka huu na Ramadhani ya mwaka jana iliyopita, ni kwenye changamoto, kwenye watu jinsi walivyopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu?
Naweza nikasema mwaka jana ilikuwa vizuri kwa sababu mwenyewe nilifunga, ila mwaka huu mbaya kwa sababu sijafunga.
Mwaka jana kwa sababu gani umefunga afu mwaka huu hujafunga?
Mwaka jana kidogo kiuchumi na mapato yangu kidogo nilikuwa nipo timamu na kila kitu nilikuwa nimejiandalia mapema, ila mwaka huu mfukoni apeche ya lolo.
Haujajiandaa.
Kiufupi apeche ya lolo, yani mfukoni hamna kitu, kama hapa tu.
Apecha lolo ndo nini? Yani hauna kitu, ndio maana hujafunga kwa sababu huna kitu.
Naam.
Kwa hiyo ikitokea fursa ukampata mtu ambaye kwamba yeye atakupa na kununulia iftari na daku, utafunga?
Hata sasa hivi
Unafunga kweli? Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanakuangalia, kwa anaweza katokea mdhamini kule akaja akakufuatilia.
ndo hivyo nilivyojielekeza, ndo jinsi nilivyo. Kama niliweza mwaka jana nitashindwaje mwaka huu?
Haya, asante sana. Sasa vijana, mimi nina swali ambalo kwamba nawauliza, yule ambaye kwamba atakayefanikiwa kujibu swali nitampatia zawadi, na zawadi hapa ya tambe. Yule atakayeweza kujibu swali nitampatia zawadi ya tambe. Swali linasema hivi: ni mtume gani ambaye amekufa hajazaliwa? Ni mtume gani ambaye amekufa hajazaliwa? Lakini pia ni mtume gani ambaye amezaliwa hajakufa mpaka sasa hivi? Swali umeelewa kidogo?
Swali nimelielewa na pia sijalielewa.
Yaani mlielewa bado hujaelewa. Kwa kifupi maana yake hujaelewa.
Ndio.
Ndugu pale, swali umeelewa kidogo?
Hapana, swali sijalielewa bado.
Swali linasema hivi: ni mtume gani amezaliwa hajakufa? Lakini pia mtume gani ambaye yeye hajazaliwa na amekufa? Bana, swali umeelewa kidogo?
Hapo nimelielewa.
Naweza kutusaidia majibu.
Majibu yake hapo, Mungu nitafakari kidogo.
Ndugu pale umeelewa swali?
Swali nimelielewa, ila jibu langu mimi nahisi lipo upande mmoja. Kwa ninavyojua mimi, mtume ambaye amezaliwa na amekufa ni Mtume Muhammad wasalam. Ila mtume ambaye hajazaliwa na bado yupo, hapo kwa sasa kweli ni mtihani kwangu.
Ndugu pale swali umeelewa vizuri?
Mimi sijalielewa.
Swali nasema hivi: mtume gani ambaye amezaliwa na hajakufa mpaka hivi leo? Lakini pia swali lingine, mtume gani ambaye yeye hajazaliwa na amekufa?
Sijamjua bado.
Ndugu pale swali umeelewa?
Swali nimelielewa. Yeah, ila majibu sina.
Daza pale.
Bro, swali nimelielewa. Ila kiukweli yani nimelielewa, kuna kipande nimeelewa na kuna kipande sijaelewa, kwa sababu umesema kwamba hajazaliwa na amekufa. Sasa anakufaje kati hajazaliwa?
Kwa hivyo sana ulipo hivyo, yani huyo mtume yeye hajazaliwa na ameshakufa. Lakini kuna mtume yeye amezaliwa na amekufa mpaka hivi leo.
Kwa kuzaliwa na nani hajazaliwa na amekufa, huyo kwanza hayupo. Huyo mtume wa hivyo hayupo. Ila ambaye amekufa ni Mtume Muhammad.
Haya, blaza hapa umesema jina la nani?
Naitwa Alex.
Bwana Alex yeye anasema swali kama hajalielewa. Alijibu lakini anaona kama swali kama hajalielewa hivi. Swali jamani lipo hivi. Mtume gani ambaye hajazaliwa lakini amekufa? Hajazaliwa na mama yake lakini amekufa. Lakini pia mtume gani ambaye yeye amezaliwa na mama yake lakini hajakufa mpaka hivi leo? Bwana Alex umeelewa kidogo hapo?
Mwishoni umesemaje? Ili mara ya pili ya mwishoni?
Ya mwishoni, kuna mtume amezaliwa na mama yake kama tulivyozaliwa tu sisi, lakini hajakufa mpaka leo yupo.
Ndio.
Ehe. Lakini pia kuna mtu mwingine yeye hajazaliwa na mama yake lakini amekufa.
Adam
Adam amefanyaje? Adam amefanyaje?
hakuzaliwa na mwanamke ila amekufa.
Adam anasema kuzaliwa na mwanamke ila amekufa. Adamu ni mtume ambaye hajazaliwa na mama yake lakini amekufa. Na mtume ambaye kwamba yeye amezaliwa na hajakufa.
Huyo simjui.
Hebu ngoja nimsogelee blaza, naona kama kidogo ana kitu fulani hivi anaweza kanisaidia. Blaza, hebu kidogo tuliza akili yako, naona kama unaweza kanisaidia hivi swali langu nikakupa hii zawadi ya tambi.
Swali linasema hivi, yani nisikize kwa makini, tatizo lako unataka kunisikiza kwa makini. Nisikize kwa makini. Mtume gani ambaye hajazaliwa amekufa? Lakini mtume gani ambaye amezaliwa na hajakufa mpaka sasa hivi? Kama swali umeelewa vizuri hivi, yani kuna sehemu kidogo sana unatakiwa urekebishe, nikupe tambi. Kuna sehemu ndogo sana ambayo unatakiwa urekebishe, nakupa ofa kwa mara ya pili. Yani kuna sehemu kidogo sana katika njia ulizopita pita hivyo hivyo, ili ulisahihishe swali la jibu lako, nikupe hii zawadi. Kuna njia ndogo sana nataka uparekebishe kidogo hapo. Umesema jina ndo nani vile?
Naitwa Elias.
Swali lakini umeelewa vizuri. Bwana Elias, haya hebu tusaidie majibu.
Yaani kwa uwezo wangu wa kufikiri umeishia hapo.
Wenzangu fikiri umeishia hapo. Kabisa kabisa. Yaani unanifundisha sehemu ndogo sana huyu bwana Alex.
Hapana, siwezi kujua.
Kuna mtu ambaye anaweza akatujisaidia swali letu hilo? Bana hapa nafikiri. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Naitwa Ismail John Milans.
Naitwa Shahdali Fadhili Saidi.
Naitwa Adamu Adamu Ustazi hapa.
Naam.
Naitwa Hamza Selemani.
Mpaka Mike. Naitwa San Muhammad.
Naitwa Juma Alifa.
Huko Ustazi huko mmoja.
Naitwa Gaddafi Ahmadi.
Omega John.
Naam, hawa tuliokaa nao hapo wote ni Waislamu, majina yao ni ya Kiislamu. Sasa vijana, mashehe, maostazi, mimi nina swali ambalo kwamba naenda kuliuliza. Yule ambaye kwamba atakayejibu hili swali nitampatia zawadi hapa ya tambi, lakini pia tukishindwa kujibu swali hili tutatoa elimu ya hili swali. Swali linasema hivi: ni nabii gani ambaye hajazaliwa na amefariki? Lakini pia nabii gani ambaye amezaliwa na hajafariki mpaka hivi leo? Naanza hapa ndugu yetu. Swali mlielewa?
Naanza kwanza kufikiria kwanza.
Lakini swali mlielewa?
Swali nimelielewa.
Ndugu, swali mlielewa vizuri?
Adamu Adamu.
Adamu Adamu. Adamu Adamu ndio?
Ndo nabii ndo nabii hata sielewi. Uniulize kwanza tena.
Swali linasema hivi: ni nabii gani ambaye amefariki hajazaliwa? Lakini pia ni nabii gani ambaye amezaliwa na hajafariki mpaka hivi leo?
Adamu Adamu.
Adamu Adamu amefanyaje?
Ili swali la mwisho la
Aliyezaliwa ambaye hajafariki anaitwa Adamu Adamu. Nabii ambaye amezaliwa na hajafariki mpaka hivi leo anaitwa Adamu Adamu. Na nabii ambaye amezaliwa amefariki?
Hapo changamoto kidogo.
Hapo changamoto eh. Ndugu yetu pale.
Nabii ambaye amezaliwa amefariki.
Amezaliwa na hajafariki mpaka leo.
Ni Yusufu.
Nabii Yusuf. Ambaye yuko hai mpaka leo.
Yupo hai mpaka leo.
Na nabii ambaye hajazaliwa na amefariki.
Hajazaliwa?
Hajazaliwa na amefariki.
Hajazaliwa na amefariki.
Amezaliwa na hajafariki.
Hapo changamoto kidogo.
Nabii ambaye amezaliwa na hajafariki ni Nabii Yesu.
Ambaye
amezaliwa na hajafariki.
Yesu. Na nabii ambaye hajazaliwa amefariki.
Hajazaliwa na amefariki. Adamu Adamu.
Adamu Adamu. Ndugu yetu pale. Ndugu kule. Sheikh, katika kufikiria ushafikiria kitu tayari kimekuja kwenye kichwa.
Ustazi. Chukua kwanza ustazi.
Nabii ambaye amezaliwa hajafariki ni Adamu Adamu. Na nabii ambaye hajazaliwa na amefariki ni Yesu.
Sawa. Ndugu pale umesema ni nani?
Juma Alifa.
Juma Alifa, kuna kitu kidogo hujakeka sawa. Kika kitu kidogo sawa nakupa hii zawadi. Yaani katika swali langu kama umelielewa vizuri, lakini ungekeka kitu kidogo sawa sawa, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wakarizika na yale majibu yako, hii zawadi nakupa. Yaani kuna kitu kidogo tu hujaweka sawa. Hebu Nikuulize tena kwa mara nyingine, nijibu vizuri nikupe zawadi. Kuna vitu kidogo sana unaniferisha. Nabii gani ambaye hajazaliwa lakini amefariki? Na nabii gani ambaye amezaliwa hajafariki? Hebu nijibu vizuri, yani weka vizuri swali lako nikuachie zawadi.
Hebu nisome kwanza ni swali.
Yaani swali nasema hivi, kuna mitume miwili, yani kuwepesi na kufafanulia kidogo na kusaidia swali. Tambe tagawana hii. Nabii gani, maswali mawili kwa moja. Yaani masharti yake maswali yote ujibu yote. Nabii gani ambaye hajazaliwa amefariki? Hajazaliwa na mama yake, amefariki. Na nabii gani ambaye amezaliwa hajafariki mpaka hivi leo? Umenielewa kidogo?
Nabii ambaye amezaliwa na hajafariki ni Yusufu. Ni ambaye ni Yesu, si ndivyo?
Yusufu, Yesu, Yesu.
Basi ni Yesu.
Isa.
Isa.
Isa, sio Yesu.
Ni na nabii ambaye amefariki na hajazaliwa ni Adamu.
Yesu wao Mungu kwao. Na wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, vijana hao kama unavyowasikia jamaa, nimempa nafasi mara ya pili lakini bado ameniferisha sehemu ndogo sana. Anaponiferisha hii tambi siwezi kumwachia kwa sababu ananiferisha sehemu ndogo sana. Nimempa nafasi mara mbili. Shehe pale anaonyesha kidole, hebu mpe mic kwanza.
Kwa upande wangu swali nilivyoelewa, nabii ambaye hajazaliwa na hajafariki hayupo, na ambaye nabii ambaye amezaliwa na amefariki ni Adamu.
Hebu nijaribu na mimi. Naitwa Salma Swedi, nabii ambaye amezaliwa na hajafariki Isa bin Mariam. Nabii ambaye hajazaliwa na amekufa Adamu, kwa sababu aliumbwa kwa udongo na akafa.
Huyu dada amejibu swali letu, tunampatia zawadi yake hii ya tende. Dada, hii zawadi ni ya kwako. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.